Maandiko matakatifu,
Okosimba makomi masantu.
Matendo ya Mitume sura yake ya pili
Actes des Apôtres 2,
mstari wake wa kwanza hadi 2.
2, 1 à 2.
Karibu Prophet Emmanuel.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 verse yake ya kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula kutoka mbinguni uvumi kama wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto ulioweka kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Salimia watu watano, waambie
Pesa baninga 5 mbote, yebisa
leo ni fete yetu.
Leo ni fete yetu.
bango lelo ezali fête na biso.
Watu tano tu ndio guse mikono yao.
Bato mitano, 5 personnes. Ya kolanda, totondi Nzambe.
Tumeshukuru baraza yote ya Holy Spirit
Lisanga ya bapaka ya Holy Spirit
pamoja na Daddy Reverend Matayo
elongo na Papa Reverend Matayo
kwa kutukonfia hii confiance.
mpona kopesa biso confiance ya boye.
Mungu wake atubariki.
Nzambe na ye apambola biso.
Utachapa makofi na vigelegele basi.
Okobetela Yawe Nzambe maboko.
Ya tatu, tunashukuru makwaya yote
Ya misato, totondi bakoriste nyonso bao basungi biso bayembisi.
yenye natuhudumia. Mungu wa mbingu awabariki.
Nzambe na lola apambola bango.
Kwa majina wananitaka Dr. Daniel.
Kombo na ngai Dr. Daniel, nabali
Nimeoa mke mmoja wa kike.
mwasi moko ya mwasi
Wa kike.
ya mwasi.
Na mimi najua kama kesho ndakuwa baba.
Na yebi lobi na kozala papa.
Niko hapa depuis mardi
Nazali awa depuis mardi,
na tutamaliza dimanche.
tokosilisa na dimanche.
Na leo niko na somo inasema siri ya Pentecoste.
Lelo nazali na enseignement eza koloba secret ya Pentecôte.
Tulianza asubuhi na niko na pointi moja
Tobandaki na tongo, naza na point moko
ye tutachangia kwa asubuhi ya leo.
oyo tokosangana na kati na yango.
Inasema kelele.
Eza koloba yebisa bango bruit, makelele.
Pentecoste ni nini?
Pentecôte ezali nini?
Ni 50 jours
Ezali 50 jours
après Pâques
après Pâques.
ama Pasaka.
Pasaka, Pâques.
Après Pasaka, kisha 50 jours njo Pentecoste.
Après Pâques, sima ya 50 jours, yango nde Pentecôte.
Na hii Pentecoste
Pentecôte oyo
baliita Pentecoste
babenga yango Pentecôte,
parce que haikukuwa Pentecoste,
ezalaka Pentecôte te,
ilikuwa fête ya semaine.
ezalaka fête ya semaine ya koseme.
Na après fête ya semaine
Après kolona, fête ya kolona,
bakaita fête ya mavuno.
babenga yango fête ya kolona, ya kobuka.
As après 50 jours, fête ya semaine
Sima ya 50 jours, fête ya kobuka
ikaingia mu fête ya mavuno,
ekoma na fête ya kobuka,
kisha ikakutanana na Pentecoste, bakaita sa fête ya mavuno.
ekutana na Pentecôte, babenga yango fête ya kobuka.
Na mpaka Pentecoste
Pâques kino na Pentecôte eza na biloko mine.
kuko vitu ine. Kitu ya kwanza kuko resurrection, ufufuko,
Ya liboso eza na résurrection, résurrection, kosekwa,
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 ufufuko
kosekwa.
njo kwenye Pentecoste inaanzia, njo début ya Pentecoste.
Yango wana nde Pentecôte ebandela.
Kitu ya pili, apparition.
Ya mibale, apparition, komonana.
Hakuna fasi kwenye Yesu alionekana
Bisika moko te oyo Yesu apparaîtraki
depuis anaingia kudunia.
depuis akoma na mokili.
Mbele Yesu aende Yerusalema,
Liboso akota na Jerusalem, ezalaka na ntango atambolaki,
pana wakati alitembea, pana wakati alipandia punda.
ezalaka na ntango amatela punda.
Mbele Yesu aende Kapernaum, alipanda mabato
Liboso akenda na Kapernaum, amataki babato wana nano akufi te.
pale hayakufa, mesa alifufuka.
Ntango asekwaki,
Biblia inasema bien, salifufuka, banafunzi wawili balikuwa naenda Emmaus.
Bible elobi nini? Ntango ya kosekwa na ye, bayekoli mibale bazalaki kokende na Emmaus.
Wakati balisema tu jina ya Yesu, Yesu akasikia, akaingia katikati yao na akaanza njia nabo.
Ntango balobaka kaka kombo na Yesu, Yesu ayokaki, akotaka kati kati na bango, abandaka mobembo na bango.
Ngoja nifungulie kitu moja hapa.
Nalingi nafongola eloko moko.
Kenye kinakufanya we ni kenye wewe unajua na kenye ushakasikia.
Eloko eza kosala yo ezali oyo oyokaka, oyo oyebaka.
Kyote kenye kinatufanya ni kenye tunaamini na kenye tunasema.
Makambo oyo eza kosala biso ezali oyo toza kondima, oyo toza koloba.
Ukisema umasikini sana, umasikini itasikia, inakuya na inaanza njia na wewe.
Soki okoloba kimobola mingi, kimobola ekoyoka, ekoya, ekobanda mobembo elongo moko na yo.
Ukisema ukosefu, ukosefu itasikia, inakuya na inaanza njia na wewe.
Soki okoloba kimobola, kozanga ekoyoka, ekoya, ekobanda mobembo elongo moko na yo.
Me ukisema utajiri, utajiri utasikia, unakuya na unaanza njia na wewe.
Soki okoloba richesse, richesse ekoyoka, ekoya, okobanda mobembo elongo na yango.
Yenye utasema jioni ya leo itasikia, inakuya na inaanza njia na wewe.
Eloko na koloba o ekoyoka, ekoya, ekobanda mobembo na yo.
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Loba amen.
Sema mie niko tajiri.
Loba nga naza riche.
Gisi tu utajiri nasikia, itakuya, inaikuya na inaanza njia na wewe.
Lokola richesse eza koyoka, ekoya, ekoya, ebandi mobembo elongo moko na yo.
Ukisema kazi inasikia, inakuya na inaanza njia na wewe.
Soki okoloba mosala, ekoyoka, ekoya, ebandi mobembo na yo.
Paske tuko msezo ya Pentekote, ni sezo ya vitu kusikia, binakuya na binaanza njia na shie.
Ezali saison oyo toza na yango ya koyoka biloko mpe ezali koya kolanda biso.
Holy Spirit, tunatabiri ndoa hapa, ndoa zisikie, zikuye na zianze njia na wewe.
Holy Spirit, toza kosakola mariage, mariage eyoka, eya, ezala ya yo.
Mafanikio isikie, ikuye na ianze njia na wewe.
Bofuti ebanda kotambola na yo.
Upako ukuye na usikie na uanze njia na wewe.
Bolingo eyoka, ebanda mobembo na yo.
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Loba amen.
Tingiza mwenzako mwambie niko tajiri.
Ningisa moninga na yo, loba naza riche, naza mozwi, naza mozwi, nakei mosika, visa na ngai ye.
Sema niko mkubwa. Sema naenda mbali. Sema visa yangu inakuya. Gisi tu na visikia na visema.
Ndenge oza koyoka na koloba, oza koyoka eye ebandi kokende na yo.
Binasikia, binakuya na binaanza njia na wewe. Sema amen.
Loba amen.
Ndio kweli. Siku ta rejeter bénédiction, una jeter grandeur.
Mokolo okobwakisa bénédiction, okobwakisa élévation na yo, eloko oza kobongisa yo, moto aza kokoma yango akoma.
Keki na kutengeneza. Mwenye iko naandika andika hii introduction. Hauko resultat ya situation yenye uko unapitia sai.
Ozali fruit ya situation oza kolekela te.
Nasema bien, hauko resultat
Oza mbuma te
ya vitu vyenye uko unapitia sai.
ya makambo oyo oza kolekela lelo.
Sema hapana.
Loba te.
Uko resultat ya maneno yenye ulisikiaka na ikaanza njia na we.
Ozali résultat ya maloba oyo oyokaka ebandaka mobembo na yo.
Nilisikia habari za Yesu, akakuya, akaanza njia na mimi.
Nayoka sango ya Yesu, ayaki, abandi mobembo na ngai.
Sema amen.
Loba amen.
Pentecost
Pentecôte
iko na huit signes selon ba Hébreu.
eza na huit signes selon les Hébreux.
Iko mu Exode chapitre 19,
Ezali na Exode 19
16 à 19.
16 19.
Pale utapata zile alama.
Wana okozwa sango wana.
Ile ni Pentecote ya zamani.
Ah, Pentecôte ya kala wana.
Na Pentecote nilisema asubuhi,
Ah, Pentecôte oyo nalobaka na tongo eza religion te,
haiko dini na haiko doctrine.
eza pe doctrine te.
Pentecote ni ufunuo.
Pentecôte eza révélation.
C'est une révélation exacte.
Ezali révélation ya makasi ya monene.
Ukikamata doctrine
Soki okozwa doctrine,
haitakuwa na guérison.
ekozala na guérison te.
Andika sasa.
Koma lisusu.
Fujo ni nini?
Makelele eza nini?
Fujo ni mikusanyiko.
Makelele ezali croisade.
Ni mikusanyiko ya sauti tofauti
Ezali mayangani ya mingongo
yenye inatokaka na mtu apendi.
oyo ebimaka moto aza kolinga te.
Njo fujo ile.
Yango nde makelele.
Mikusanyiko ya masauti
Ezali mayangani ya mingongo
yenye inapanikaka na mtu apendi.
oyo epanikaka moto aza koluka yango te.
Pointi ya kwanza,
Ya liboso,
kanisa inazaliwa mu Acte chapitre 2 verset 1 à 2.
église ebotama na Actes chapitre 2.
Njo pale kwenye kanisa inazaliwa.
Wana nde kobotama église,
Parce que Jésus-Christ mu Matthieu chapitre 16 verset 13.
parce que Yesu Kristo na Matthieu
Matthieu chapitre 16 verset 13.
16:13
Akaambia Petro,
alobaka na Petro,
juu yako nitalitengeneza kanisa.
likolo na yo nakotonga église.
Hapana najenga, nitalijenga kanisa.
Nakobongisa te, nakotonga.
Ile kofiti.
Yango ezali futur.
Me anamwambia mupresa, nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitalishinda.
Aza koyebisa ye na présent, nakotonga église, bafondation ya mokili ekolonga yango te, monde de ténèbres.
Me yenye taleta confirmation ya ile promesse ni hapa kwenye kelele inakuya.
Oyo ekomema confirmation ya promesse wana ezali awa esika makelele eza na kelele mosusu oyo ekoki koembrouiller bomoi na yo,
Kumbe kuko ingine kelele yenye itezi ambrie maisha yako, inakufanya unakuwa déshydraté. Me ukiangalia mwele kelele muko accomplissement ya prophecy.
esala yo moto na soki otali makelele wana ezali na accomplissement ya prophétie, utimilifu wa ahadi iko ndani.
Kitu ya pili,
Ya mibale,
Saint-Esprit anakuya kamilisha maneno yote Yesu alisema.
Molimo Mosantu aye koconfirmer maloba nyonso oyo Yesu alobaka.
Neno ya kwanza, anakuya patia Petro fungulo 7.
Ya liboso, aye kopesa Pierre sept clés.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nkolo Yesu akumama.
Saint-Esprit anakuya kwanza na accomplissement ya mahadi, na anakuya na zake.
Molimo Mosantu aye na bokokisami ya bilaka, aye lisusu na bagage, aye kokokisa ya Yesu,
Anakuya timiza vya Yesu na anakuya leta vyake.
ye mpe aye na ya ye. Tika na solo lao.
Ya tatu, Saint-Esprit anakuya rudisha kabila moya na lugha ikuwe moya na waikale fasi moya.
Ya misato, Molimo Mosantu aye kozongisa ekolo moko, munoko ezala moko, bafanda bisika moko.
Mwani fungule kitu hapa.
Zela na fungola eloko.
Genèse chapitre 11.
Mwanzo 11.
Palikuwa watu wa kabila fulani,
Ezalaka na bato ya ekolo songolo,
wakatia wazo yao fasi moya.
batie makanisi na bango esika moko.
Palikuwa na lugha moya, palikuwa na langue moya, na balikuwa pamoja.
Ezalaka na monoko moko, bazalaka na monoko moko, bazalaka ekolo moko, bazalaka elongo, bayaka na idée moko.
Bakaleta wazo moya, wakasema tutengeneze munara wa Babeli, na lengo ya ile munara itoke hapa mwinchi yetu ipande mpaka mbinguni.
Balobaki totonga tour de Babel, tour wana ya Babel ebima awa na mboka oyo, ekende tikino na lola.
Sasa Mungu aliona wazo yao, Mungu akogopa wazo yao, Mungu akaangalia materiel yao, bakakutana baneneza materiel.
Ntango Nzambe amonaka makanisi na bango, Nzambe abangaki, akenda komona matériel na bango, akuti bakokisi matériel.
Mungu akaangalia umoja wapo, Mungu akasema c'est pas possible, biko na umoja.
Nzambe atalaki kibomoko na bango. Nzambe alobi eza impossible, baza na bomoko.
Akaenda ambia malaika, tunafuta kuwa na watu watakuwa natuvisite hapa.
Akende koyebisa baange, bato oyo bakovisiter biso awa.
Mais objectif yangu mie Mungu haiko mwanadamu akiye ni visite, mais mie njo ni mwende visite mwanadamu.
Objectif na ngai Nzambe eza moto aya kovisiter ngai te. Objectif na ngai, ngai nde nakokende kovisiter.
Na ndio maana mu Genèse Biblia inasema kama sauti ya Mungu ilitembea nini mshamba la Eden.
Ndene yango na Genèse, Bible eza koloba mongongo na Nzambe etambolaki na jardin.
Hauna besoin uende uvisite Mungu, mais Mungu ndio na besoin kuvisite wewe.
Oza na besoin ya koyoka te, Nzambe nde aza na besoin ya kovisiter yo.
Parce que kabla ya mupenda wewe, yeye alikupendaka kabla zamani.
Avant yo olinga ye, alingaka yo kala.
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haya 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 haya.
Loba ayaya.
Sema leo nabarikiwa.
Lelo nakopambolama.
Sema Mungu aliona vitu yote.
Ntango Nzambe amonaki biloko nyonso, Nzambe alobaki point makasi eza monoko moko, point fort eza motema moko, point fort lisusu baza na idée moko makasi, bakokuta nga na lola.
Mungu akasema point fort ni lugha moya, point fort ni moyo moya, na point fort biko na idea ya nguvu, batanikuta mie Mungu mbinguni. Akaambia ange mwenye banaita sabotage,
Alobaki ba ange oyo eza sabotage, sabotage,
sabotage jo ange wa kuchanganya mambo.
ange ya ko bouleverser makambo.
Église na voyage huko.
Église voyage.
Sabotage ni malaika wa vurugu.
Sabotage ezali angelu ya kotia mobulu.
Akaambia sabotage, uende mwa ile peuple, usibanyanganye materiel, usibanyanganye wiko na chenga navyo, lakini wanyanganye lugha yabo, uwachanganyishe mulugha kusudi mwatasema lugha mwenzake asimusikie, huyu akisema huyu asisikie.
Alobi sabotage, kende na kati ya peuple wana, kobotola bango matériel te, kobotola bango biloko na bango te, botola bango munoko, tia bango confusion. Ah, soki moto akoloba monoko moninga ayoka te, oyo soki akoloba mosusu ayoka.
Sa ange alishuka akachanganya lugha zote.
Ntango mwanzelu akitaki, atiaki confusion na minoko.
Wayonge kitu hapo na kanisa.
Tika naloba eloko moko.
Omwe watu wewe biti yote.
Omwe bamema biloko na biso nyonso, bamema nyonso na église, bamema te monoko na biso.
Babebe kila kitu mkanisa. Me basi bebe lugha yemuko nayo. Mkiongea lugha moya, atambo anafanya nini?
Soki bokosola monoko moko, ata basali nini, bokozala bozali soudés.
Mutakuwa muko soudés. Lugha.
Monoko.
Na shetani akipenda atupige. Shetani akipenda atupige.
Satana soki alingi abeta yo, abotolaka kaka monoko.
Anatunyang'anyika tu nguvu ya lugha. Mama Jolie akisema, Mama Brigitte hata msikie.
Mama Jolie soki alo, Mama Brigitte akoyoka te.
Na pale shetani anaingia.
Wana Satana akoti.
Me Mungu akaangalia.
Nzambe atalaki,
Akasema narudisha hii lugha.
alobaki na kozongisa monoko oyo ndenge nini.
Me akasema c'est pas possible.
Alobaki ah, mwaeza te.
Akatuma sasa Roho Mtakatifu aende tena akamate bale watu abatie mshambre wote, kisha ashushe lugha katikati yao.
Atindaki Molimo Mosantu akende lisusu, azongisa bato wana, atia bango na chambre haute, abimisa monoko katikati na bango.
Ni kusema lugha yenye ilipoteaka kule, Roho Mtakatifu akaileta akairudisha katikati yao.
Monoko oyo ebunga, Molimo Mosantu azongisaki yango katikati na bango.
Pana lugha familia yako ilipotezaka, pana lugha huduma yako ilipotezaka, pana lugha maisha yako shakapoteza.
Eza na minoko oyo babungisa, eza na monoko ministère na yo ebungisa, eza na monoko ebungisa.
Mea jioni ya leo Roho Mtakatifu atairudisha.
Na pokwa ya lelo, Molimo Mosantu akozongisa.
Kama ni lugha ya pesa atairudisha, kama ni lugha ya furaha atairudisha, kama ni lugha ya kwenda mbali Roho Mtakatifu atairudisha.
Monoko ya mbongo akozongisa. Soki monoko ya esengo akozongisa. Soki monoko ya kokende liboso, Molimo Mosantu akozongisa.
Lugha moja papa,
Monoko moko,
balikuwa na lugha moja
monoko moko.
na sasa balikaa, balikuwa kwa pamoja na kwa umoja,
Tango bafandi bazalaki elongo kati ya bomoko
pamoja.
elongo.
Psaume njo mwanamke, Psaume nyoka nifungulia bien. Psaume 133 verset 1 à 2.
Zaburi 133.
Aseni vema ndugu kushiriki kwa umoja na kwa pamoja ni kama vile nini?
Ya motuya kofanda elongo mpe na bomoko eza mafuta eza kobima na motuya ekoti na ndevu kino na kanzu na ye, paske bazali elongo, baza na bomoko.
Mafuta itoka kukichwa ya Haruni ishuke kundevu ya Haruni mpaka kupindo ya Haruni, paske biko kwa moya na kwa umoja. Ambia mwenzako umoja ni nguvu.
Yebisa moninga na yo bomoko eza na makasi,
Mwambie pia umoja ni nguvu.
bomoko eza na makasi.
Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen. Meangalia pia hapo.
Talanga bien, tango boza kofanda,
Sawa naikala. Biblia inasema bien.
Bible eza koloba nini?
Yesu akawaambia mwende Yerusalemu.
Yesu ayebisaki bango, bokende na Jerusalem.
Na pale Yerusalemu mtapokea uwezo wa Roho Mtakatifu.
Wana na Jerusalem bokozwa makoki na Molimo Mosantu.
Objectif wanaenda biko naangalia Yesu Kristo anaenda.
Objectif baza kokende, baza komona ndenge Yesu aza kokende.
Malaika mbili za bakakuya wakawaambia, munaona Yesu anaenda, mwache aende tu.
Mwangelo abimaki aza koyebisa, bomoni ndenge aza kokende, botika ya ekende, bino bokende na Jerusalem.
Nyie mwende Yerusalemu. Sasa anafika Yerusalemu.
Tango bakomi na Jerusalem,
Kwabo Jean Marc,
epai ya Jean-Marc,
kwabo Yohana Marko.
bisika na Jean-Marc
Parce que Pentecôte na Ascension binachana tu 10 jours.
na Pentecôte, Ascension eza na 10 jours wana na katikati.
Yesu alipandaka mu 40 jours.
Yesu amonanaki na 40 jours.
Na miracle Yesu alifanyaka hawakutuambiaka hayo.
Miracle Yesu asalaki, bayebisaka biso yango te.
Mais Roho Mtakatifu ndio atatuambia mweseme.
Molimo Mosantu akoyebisa yango.
Après kuikala mule yulu,
Sima ya kopanda kuna likolo,
balikuwa 120 personnes.
bazalaki 120 personnes.
Na Marie mamake na Yesu na alikuwa katikati ya hii 120 personnes.
Marie ye pe azalaki na kati, azalaki katikati na 120 wana.
Na nani alijazwaka?
Ye pe atondisamaki.
Mimi najiuliza benzetu jone wajazwake roho.
Naza komituna ba mosusu mpona nini batondisamaka te.
Na Marie wao walijazwaka.
Marie pe atondisamaki.
Oui, Marie alipala kalang. Rabra koko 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 rika kaka.
Marie aparlaki en langue.
Marie alijazwaka.
Yes.
Kanisa li voyager.
Kanisa, église bo voyager.
Balikuwa 120 personnes.
Ezalaka na 120 personnes.
Y compris Marie, mère de Jésus.
Marie azalaka na kati, azalaka na bango.
Na alikuwa katikati yao. Bwana Yesu asaidie sana.
Nkolo Yesu asunga.
Pointi ya 4.
Ya mine,
Kanisa inaanzaka na kelele. Ambia mwenzako kanisa inaanzaka na kelele.
église ebandaka na makelele. Loba na moninga na yo, église ebandaka na kelele.
Kwenye hakuna kelele ni morgue.
Esika kelele eza te, eza na morgue.
Kwenye kuko mamaiti hakuna fujo.
Wana bibembe ezali, makelele ekozala te.
Uende tu kwa hospitali.
Kende na hôpital,
Uulize fasi kuna kwa fujo ya kwanza hospitali mzima.
tuna bisika bakoyebisa yo makelele ezalaka.
Batakwambia wapi? Ku maternité.
Bakoyebisa yo na maternité.
Tandis que maternité kuko fujo.
Maternité wana
Na ile fujo kuna programme naissance.
eza na proclamation ya puissance ya naissance.
Ya naissance. Kama uko na huduma hapa, kama huduma yako ipige kelele, ile ipige kelele leo.
Soki oza na ministère ebetaka makelele te,
Piga kelele muhuduma.
beta makelele na ministère na yo.
Yenye inaonesha kama mtu ni mzima.
Oyo eza kolakisa moto aza na bomoi, eza makelele.
Ni kelele. Ndio asiye katoto. Oa, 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 oa.
Owa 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 owa, ezani kaye na kati ya mokili.
Juu ya nini? Kanakuya kudunia. C'est ça la naissance.
Yango nde kobotama.
Kanisa ilianzaka na kelele.
Église ebandaka na makelele,
Tena kelele ya mpepeo.
kelele moko ya tempête
Ya zaidi ya kawaida.
nsima ya momesano, likolo ya momesano.
Na tabiria hii kanisa la Holy Spirit lifanye tapage mwa hii kampi ya Nakivale, batu wasikie kama hapa kuko tapage.
Naza kosakolela église ya Holy Spirit, basala tapage na ka oyo bato bayoka bandima ke awa eza na tapage, eza na tempête.
Na mtoto wa Holy Spirit aipokele baraka. C'est ça. Il faut kufanya kelele.
Esengeli kosala kelele.
Sema amen.
Loba amen.
Ministere yenye haina kelele haiko ministere.
Ministère ezanga makelele eza ministère te, ekufa kala.
Anakeshaka kufa. Na inalomba lo Mungu airestore.
Esengeli Nzambe aressuscite yango.
Ngoja nikusaidia kitu moja.
Tika nasunga yo eloko moko.
Wewe kusaidia familia yako haidependre na miaka, haidependre na kimo, haidependre na âge.
Kosunga libota na yo esengeli na bambula te, esengeli na âge te, esengeli na âge te. Te.
Parce que Musa
Moïse
alikuwa keko mtoto wa 3 mois.
azalaki bébé ya 3 mois,
Akafaire engager mama yake.
engagaki mama na ye na ministère na ye, bazalaki kopayer mama na ye.
Bakakuwa nalipa mama yake kumpitia. Mama yake akaingia mpale royal kumpitia.
Mama akoti na palais royal.
Na apare Musa, Yohana Mbatizaji wakati alizaliwa, babake akasema, wewe kusemesha familia yako haidependre na miaka yako.
À part Musa, Jean-Baptiste ntango abotama, papa na ye alobaki kolobisa libota na yo dépendre na bambula na yo te.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Nkolo asunga biso.
Fanya mwenzako hivi.
Lingisa moninga, yebisa ye voisin,
Mwambie voisin, ni problème ya kujijua
eza problème ya komi yeba.
na kujua thamani ya Roho Mtakatifu.
Yeba importance ya Molimo Mosantu.
Kwenye Roho Mtakatifu iko patakuwa tu kelele.
Esika Molimo Santu azali, kelele ekozanga te.
Yes. Na utaangalia bien.
Okotala malamu,
Mundoa mwenye mkwe makelele kwake ndoa.
a mariage oyo ezanga kelele ezalaka mariage te.
Mariage ya bien, il faut mkwe kelele.
Mariage ya motuya esengeli kelele ezala kati.
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Loba amen.
Tuendelee kidogo.
Tokoma lisusu.
Asa sawa naikala kwa Jean Marc.
Sikoyo ntango bafandi epai ya bisika ya Jean-Marc na chambre haute,
Mu chambre haute. Pentecote ya kwanza ya Exode chapitre 19 verset 16 à 19 inasema bien.
Pentekote ya liboso ya Exode 19 16 elobi boye:
Ase kama Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli wajitakase kisha bajenge hema chini ya mlima.
Nzambe ayebisaka Mose, yebisa bana na Israele bamitola, batonga tente na se.
Me Pentekote yetu hatutajenga hema, me tutapanda njo ndani ya nini?
Pentekote na biso tokotonga tente te, tokotonga na chambre haute.
Ya chumba cha juu. Ndani ya chumba cha juu muko vitu ine andika, muko stabilité, muko succès, muko elevation na muko prosperité.
Na chambre haute eza na quatre choses: eza na stabilité, eza na succès, eza na élévation, ezali na prospérité.
Kwenye tutachungia Roho Mtakatifu ni mchumba cha juu.
Esika tokomona Molimo Mosantu chachu, chambre haute,
Mshambre haute, kila kitu iko ndani.
chambre haute, Biloko nyonso eza na kati.
Mais problème, juu vile vitu tuvifikie, inalomba 10 jours njo tuvione sasa.
Problème, po biloko tokomela, esengeli 10 jours nde tomona lisusu.
Kama 10 jours hayapparaître, hatutagusa succès, hatutagusa elevation, hatutona stabilité na hatutona prospérité.
Soki nano eparaître te, tokomona succès, tokomona élévation te, tokomona stabilité te, tokomona prospérité te.
Inalomba 10e jour mwenye takuya na clé ya kutufungulia ile madépôts ni mpaka akuye kwanja na fujo.
Esengeli kaka 10e jour oyo ekozala na fongolo ya kofungolela biso opportunité. Esengeli aya nanu na makelele.
Merci Saint-Esprit.
Merci Molimo Mosantu.
Matthieu chapitre 25.
Matayo 25.
Ase palikuwa wabikira wa 10, watano wapumbafu na watano wa hekima.
10 vierges, 5 ya bozoba, 5 sage.
Aba basages bakalinda mafuta yabo,
Basage oyo babotalaki mafuta,
bakawakisha kidogo,
bapelisaki moke, bafandi.
bakaikala. Mais bale bafolles bakatumikisha mafuta yote,
Baoyo bozoba basalelaki ya bango nyonso,
baka protéger virginité
bamibatelaki na virginité na bango.
au lieu ba protéger l'huile.
Au lieu baprotéger mafuta,
Bakalinda ubikira
babatelaki kivirginité na bango.
au lieu balinde mafuta,
Au lieu babatela mafuta, Nzambe oyo mokolo mobali oyo akoya aza na posa ya virginité te, aza na posa ya mafuta.
parce que Bwana mwatakuya hana besoin ya bubikira, iko jo na besoin ya mafuta. C'est ça. Bakalinda ubikira, bakalinda utakaso, bakalinda huduma, mais bakashindwa linda mafuta.
Babatelaki virginité na bango, babatelaki sainteté na bango, babatelaki ministère, bazalaki kobatela mafuta.
Tandis que condition ya fête inalomba ukuwe na nini?
Condition
Na mafuta mutala yako.
esengeli ozala na nini? Na mafuta na mwinda na yo.
Sa Bwana likawa,
Tango mobali aumelaki,
Biblia inasema wakasema no, iko saa hata kuya tena, iko saa atatimiza tena ahadi zake.
Biblia elobi nini? Balobaki Noa, tango mosusu akoya lisusu te, tango mosusu akokokisa te.
Mais kumbe Bwana wetu akiahidi, akiahidi, akisema, anakesha kwa neno lake kushinda jina yake.
Nzoka nde Nzambe na biso, Nkolo na biso, soki akopromettre, soki akopesa elaka, akoveiller mpo na liloba na ye koleka kombo na ye.
Kama Bwana alisemaka tu, usiogope, usiogope.
Soki Nzambe alobaka, kobanga te, kobanga te.
Kenye uko napitia ingali fujo, ingali embrouillement ya fujo, parce que mbele roho ashuke, mwenye atanguliaka roho inalomba roho kwanja akuye atume vent ya fujo.
Oyo oza kolekela eza kaka makelele, eza kaka embrouillement, embouteillage. E avant molimo akita, oyo akoprécéder molimo, esengeli nano aya
Magonjwa uko napitia ingali fujo, mais ndani ya ile kelele,
apelisa makelele, bokono eza makelele, na kati ya kelele wana, kelele wana.
sufanye kelele nisikie kwanza.
Sala kelele na yoka,
Fanya kelele nisikie, na ikwe kelele ya uponyaji.
sala kelele, beta biloko.
Ta Petro naikala,
Tango Petro afandi,
banaikala 120 personnes, ase walikuwa na dumu kwa maombi,
bafandi 120 personnes, bazalaki koumela na losambo,
balikuwa wamedumu kwa maombi,
baza koumela na losambo,
walikuwa na dumu kwa maombi.
koumela na losambo.
Maombi ni silaha.
Losambo ezali arme,
Maombi natengeneza histoire.
ebongisaka histoire, yango etombolaka mutu.
Maombi nainuana watu. Maombi njo natuponyaka na wachawi.
Mabondeli mpe mpona konyokama na bandoki.
Maombi njo tu inatusaidia tukuwe na amani ya roho.
Yango nde esungaka biso tozala na kimia ya losambo ko.
Maombi njo inafanya tusimame na turukeruke leo.
Yango nde eza kotelemisa biso topumbwapumbwa lelo.
Pasipo maombi, mbone maadui yetu watezi tuua.
Soki losambo te, banguna na biso bakoki koboma biso.
Pasipo maombi
Soki losambo te,
tungekuwa wageni ya nani leo?
tokozala bapaya ya nani lelo?
Maombi
Losambo
ni silaha.
arme,
Maombi ndio inatengeneza ba homme fort.
losambo ko yango nde eza kobongisa ba homme fort.
Maombi inaleta kama prophétie zenye batatetu hawana.
Losambo ko epesaka prophète ye bakoko na biso.
Mais kama tuko ndani ya maombi, Bwana atuambia, mimi rajeunir maisha yenu, mimi nawapeleka mbali, mutatingiza dunia.
Soki toza na kati ya losambo, Nzambe ayebisi biso naza kosala ya sika bomoi na bino, bokoningisa mokili.
Unajiuliza mie wa hivi ndatingiza dunia eh?
Ngai ya boye nakoningisa mokili ndenge nini?
Mais ndani ya maombi panaikala vitu vikubwa.
Kasi kati na losambo abengaka makambo minene.
Ndani ya maombi panaikala makazi, ndani ya maombi panaikala mandoa, ndani ya maombi kuko vitu vyenye huyaonaka.
Na kati ya losambo eza na biloko na masala. Na kati ya losambo efandi mariage. Eza na biloko nano omona te.
Maombi ni silaha.
Losambo ezali arme, bibundeli.
Maombi inatengenezeka sura ya fie mwenye hana sura.
Losambo ebungisaka elongi ya fille oyo azangi elongi.
Maombi inapatia mtu mwana valeur valeur.
Epesaka valeur na moyo aza valeur te.
Maombi, wewe jiulize tu, wewe jiulize tu, pasipo kipawa
Losambo ko. Yo mituna kaka. Yo mituna kaka. Soki don te,
yenye kipawa na huduma niko nayo, ndezi simama mbele yako.
soki likabo te, oyo ministère naza na liboso na yo.
Unajua mimi nakwambia vile yenye nafanya simama mbele yako, haiko masomo, haiko uzuri, lakini ni maombi tu.
Oyebi ndenge nini nayebisi yo. Oyo nyonso etelemi. Eza kotanga te, eza kibobonga te. Eza kaka losambo.
Nilipiga magoti, Bwana akanijaza huduma, akanipatia mandat, akanipatia saison, akanipatia onction.
Nabeti mabolongo. Nzambe apesi nga ministère. Apesi nga mandat. Apesi nga saison.
Leo mimi nakuhubiri ni faveur ya maombi.
Apesi onction. Naza kote. Eza bambu samboko.
Wani kusaidia kitu moja.
Tika nasunga lisusu.
Wote mwanakudharau kasema na maombi.
O moto anegligeaka yo ntango oza kokende na losambo.
Haiko na kudharau.
Aza konéglige yo te.
Parce que ajue secret yeye itakutengeneza kesho.
Ayebi secret te. Oyo ekobongisa yo lobi te.
Ule akupatie heshima.
Ah, akopesa respect te.
Waimbaji tuombe.
Bayembi tosambela.
Wamama tuombe.
Bapapa bamama tosambela.
Manabii tudumu kwa maombi.
Baprofete toumela.
Bwana tujaze tena.
Na losambo Nzambe atondisa lisusu.
Kanisa tuombe.
Eglize tosambela.
Sabiko mu maombi.
Ntango naza ko
Maombi inatosha stress.
mabondeli elongolaka stress.
Stress, dawa ya stress.
Stress maba.
Haiko pesa.
Eza mbongo te.
Dawa ya stress ni ndani ya maombi.
Na kati ya losambo.
Dawa ya madeception haiko mwingine mwanaume.
Ah, mariage ya badeception. Eza mobali mosusu ya badeception.
Me dawa ya madeception ni maombi.
Eza losambo ko.
Imani mimi nakuletea leo hapa,
Kondima oyo naza komemela yo lelo.
hata hauna franga kubeba Bulaya, hata hauna franga kubeba Bulaya, me ukidumu kwa maombi, Bwana atacree milango, anakulea.
Ata soki oza na opportunité ya kokende, ata soki ozangi ndenge ya kokende poto, soki okoumela na losambo, Nzambe akofungola baporte. Ah, nanu nayoki kelele te.
Sijasikia kelele yako. Ai, ai, ai.
Hey, yo losambo minduki.
Maombi. Asa Yesu alicomprendre kama shetani haogope diplôme, shetani haogope grades, shetani haogope ndoa, shetani haogopeke kila mtu.
Yesu ayekolaka nzoka Satan abangaka diplôme te. Satan abangaka grade te. Satan abangaka mobali. Satan azangaka mutu, abangaka mutu.
Mekenye shetani anaogopa ni maombi ndani muko Roho Mtakatifu.
Eloko abangaka losambo ko.
C'est ça qu'on appelle la puissance.
Losambo molimo mosantu.
Kenye shetani anaogopa ni uwezo, c'est qu'on appelle puissance ndani ya maombi.
Eloko Satan abangaka makoki. Makoki kati na losambo.
Na nasikia vipawa,
Ah, badon.
nasikia karama zinachamuka.
Naza koyoka bapota.
Wewe uchamuke tu mpaka Bwana akutendee.
Tika epela. Nzambe asalela yo.
Chamuka, jisikie kuchamuka.
Pela, pela kati na yo, pela. Yoka kopela kati na yo.
Na soko na chamuka, makazi zianze chamuka juu yako.
Tango ozali kopela, misala ebanda kopela kati.
Soko na chamuka, saison ya mpya chamuke juu yako.
Tango oza kopela, basaison ya sika epela.
Soko na chamuka, kipawa yako ianze chamuka.
Tango oza kopela, bamakabo na yo epela.
Maombi,
Losambo, losambo ko ebongisaka histoire oyo eyebani te.
maombi inatengenezaka histoire inconnue, histoire yenye sina.
Histoire oyo naza nango te.
Nikiingia mu maombi inanitengenezea histoire ya watu inakuwa yangu.
Soki nakoti na losambo, ebongiselaka nga histoire mosusu.
Maombi je inatupatia valeur badi.
Losambo yango nde epesaka biso valeur.
Maombi
Losambo ko
inatukutanisha shie na Mungu.
esangisaka biso na Nzambe.
Maombi,
Losambo bayama.
maombi.
Losambo
Ase ombeni pasipo kuchoka.
sambela sako lemba.
Hey!
Tuombe pasipo kuchoka.
Toumela na losambo.
Asubuhi tunaomba, magharibi tunaomba, mchana tunaomba, tukilala tunaomba, tukilamuka tunaomba.
Na tongo tobondeli, na pokwa tobondeli, na moi tobondeli, ntango nyonso toza kobondela.
Mudumu katika maombi.
Ntango na losambo, kati na losambo,
Kudumu katika maombi.
toumela na losambo.
Na hata maombi yetu yasikilikane,
Soki okoyokama,
hata maombi yetu yasikilikane, mais mumbingu tuko na intercesseur mwingine iko kumukono ya Baba,
ata soki losambo na biso ekoyokama na kati ya lola, toza na intercesseur mosusu, intercesseur mosusu na lola, aza na loboko ya mobali, aza kosambelela biso.
iko kumukono ya Baba kutuombea sisi. Intercesseur iko kumukono wa Baba.
Mobondeli aza na main droite.
Daniel kama hatasikilikana, il y a un intercesseur mwenye ana intercedaka juu yangu.
Soki Daniel akoyokama te, ezali na mobondeli mosusu extra oyo asambelaka ngai.
Hata nilale nisiombe, niko na intercesseur.
Ata na kolala naza na intercesseur, ayebisaka nga wana aza mwana na yo, tala na
Anaambia Baba, ule ni mwana yako, angalia mikuki hapa, roho tenda juu yake.
sala mpo na ye.
Losaka rebrede proda kaidesa lo secret de sang chez
Remosa glory to the Lord. Yesu,
Yesu ni mwanaume.
Yesu aza mobali,
Yesu ni mwanaume.
aza mobali engambe.
Stratégie zote alituachia hazo.
Stratégie nyonso atikala biso, secret moko atikala eza losambo.
Mais secret mo alituachia ni maombi. Ase Petro na 120 personnes biko wanadumu katika maombi.
Pierre avec 120 personnes baza koumela na losambo.
Paulo na Sila nabo mgereza.
Paul
Paulo na Sila mgereza nabo biko nadumu katika maombi na katika sifa na maabudu.
na Silas na boloko, bango mpe baza koumela na losambo mpe na adoration na koumela.
Secret yako iko kwenye secret yangu, lakini Mungu wako ndio Mungu wangu.
Sekele moko ya yo eza ya kasi Nzambe na yo nde Nzambe na ngai.
Mwalikubariki ndio atanibariki.
Oyo akobapambola yo nde akobatela yo.
Njia zitakuwa tofauti, lakini Baba ni umoya.
Banzela ekozala ya boye, kasi Nkolo aza moko.
Saa zitakuwa tofauti, lakini Baba ni umoya.
Ntango ekozala bomesana, kasi Nkolo azali ye moko.
Na matatenda kwako ndio atanitendea na mie.
Oyo akokende pana, oyo akosala epa na yo, ye nde akosala lisusu epa na ngai.
Sasa wanadumu maombi.
Ntango bakoumela na losambo, kati na koumela,
Mkudumu ndani ya maombi. Biko piga magoti.
baza kobeta mabolongo, baza koparler ya langue.
Biko raba baba baba. Mbone sina dossier.
Na oyo Nkolo nazangi dosi, Nkolo nazangi mosala,
Baba baba baba. Mbone sina makazi. Baba ona watoto baba nata wasomesha.
bana na ngai bakotanga ndenge.
Baba Bwana shaka niacha.
Oh, mobali atika ngai, nani ya ngai na kibalo oyo.
Nani wangu mwaina kivale. Kisha apre pale wanatoka.
Nsima na wana babimi.
Sasa naikala bakaona mpepeo.
Ntango bandi
Sema mpepeo.
bamoni mopepe, loba mopepe,
Sema mpepeo. Haiko kila mpepeo yetakuyamu maisha yako njoo ya kukuua.
eza na mopepe nyonso te oyo ekoya na bomoi na yo, yango nde akoboma.
Kuko mpepeo itakuyaka, haikuya kukuua, me inakia kufungulia njia.
Eza na mopepe mosusu eyaka, eye koboma yo te, eye kofongolela yo porte.
Fimbo ya Musa,
Nzete ya Moïse, nzete ya Moïse efungola mer te.
fimbo ya Musa haikufungula bahari. Exode 14:21.
Exode 14:21.
Haiko fimbo ya Musa ndio ilifungula bahari.
Ezali nzete ya Mose te nde efongola yango.
Musa alinyosha fimbo, kumbe mashariki kuko nyumba, na ndani ya ile nyumba panatoka mpepeo.
Mose atombolaka kaka, nzoka nde na gauche eza na kati ya ndako wana ebimaka na vague.
Ase mpepeo katoka mashariki ikapasula bahari.
Mopepe ebimaka na Orient, epasola te, epasola
Yeye inapasulaka ni mpepeo. Mpepeo kikuya aihangaikie magonjwa, aihangaikie kimo, yeye nakuyaka maordonnance ya mashariki.
mopepe soki ye ekipaka kobela te, ekipaka eloko te, eyaka na ordonnance ya Orient.
Tandis que mashariki njo kwenye nyota ya Yesu itangazia,
Orient kuna nde mizoto ya Yesu ekopela, kuna na Orient
na mashariki njo kwenye Yakobo alilalia kakaka akalalia lijiwe.
kuna nde Jacob alalela libanga.
Kumbe apare kusini, apare kaskazini, kuko mashariki nako.
À part est, à part sud, eza na Orient.
Eden inekala mashariki.
Eden eza kofanda na Orient.
Sawa na dumu Ase vent
Yango baza koumela. Mupepe
ikakuya ikaanza bachanganyisha.
Ebandi e bouleverser mobulu.
Petro akasema no. Njoo sasa nini?
Yango nini?
10e jour leo.
10e jour yango.
Yohana atafanya Yakobo vitakuwa Tudumu tu katika maombi.
Jean akosala nini? Jacques akosala nini? Toumela kaka.
Sasa iko na dumu pale.
Tango baza koumela.
Mupepe kafunika nyumba mzima.
Vent ezingeki ndako mobimba.
Na wewe kuko problème inafunika maisha yako yote.
Eza na problème eza kozinga yo.
Kuko problème inafunika dossier yako.
Ezali na problème eza kofunika yo.
Kuko mpepeo inafunika kazi zako.
Na dossier na yo. Eza kofinika misala na yo.
Buzuri yako. Kuko mpepeo inafunika.
Eza kofinika biloko na yo.
Na ile mpepeo usiogope.
Mupepe wana kobanga te.
Na hii itapita.
Yango pe koleka.
Nakwambia na hii itapita.
Yango pe koleka.
Magonjwa ni mgeni.
Bokono eza mopaya.
Probleme ni mgeni.
Problème ezali mopaya.
Vyote viko naona ni vigeni mu maisha yako.
Nyonso oza komona ezali mopaya kati.
Nakwambia da 48 heures Bwana atavipitisha na utaona page ya mpya.
Na 48 heures Nzambe akolekisa. Okomona page mosusu.
Après pale fujo ikakuya.
Nsima na wana makelele.
Fujo ilikuya, ili créer problème papa.
Makelele ya ekreaki problème mobulu.
Hakutakuwaka elevation, hakutakuwaka prospérité yenye haina fujo.
Ekozala na élévation te. Ekozala na prospérité te. Oyo ezangi makelele.
Sa fujo itakuwa, Bwana kuna prepare roho.
Tango makelele ekoya, Nzambe akoprépare lo.
Sa fujo inakuwa, Bwana aprepare rene.
Tango makelele, Nzambe aza koprépare reine.
Sa fujo inakuya, Bwana aprepare dossier.
Tango makelele ekozala, Nzambe aza koprépare dossier.
Kila kelele iko na kupatia position ya kurecevoir.
Bakelele nyonso eza kopesa yo position ya korecevoir, ya koyamba.
Kama uyakuwa na fujo ama kama bayakufanyizia fujo, anake uko maiti.
Soki nano omoni makelele te, soki nano basalela yo makelele te, ozali ebembe.
Il faut Bwana alete fujo njo ajue pese imani yako.
Esengeli mobali aya na makelele, ayeba kondima na yo eza degré nini.
Banapezaka imani mu instabilité, hapana mu stabilité.
Batestaka kondima na kati ya mopepe, eza na kati ya kimia te.
Kukisima ya Betsaida juu mgonjwa apone, inalomba malaika anakuya na chamusha mai.
Na liziba ya Bethesda, poko mobeli abika, sengeli na mwanjelu aningisa mai, apelisa mai.
Instabilité ya mai njo muko guérison.
Instabilité ya mai wana nde guérison ezali.
Mu instabilité muko promesse kwa accomplir.
Na kati ya instabilité eza na promesse moko ekozala.
Mu instabilité muko njia Bwana iko na créer.
Na kati ya instabilité ezali na nzela ya ntango ozali ya kopepa, kobanga te.
Sa uko instable mu maisha, usiogope. Kama hauna histoire na Mungu na hauna parcours yako, histoire yote utaanza na Mungu ni histoire ya instabilité.
Soki ozangi espoir, oza na parcours te. Histoire nyonso okozala kowanga eza histoire ya instabilité.
Inalomba ours inakuya inakutia mu instabilité, lion inakuya inakutia mu instabilité.
Esengeli useya epesa yo ba instabilité. Esengeli lion eya etia yo na instabilité.
Mais usiogope, après instabilité kuko opportunité.
Kobanga te. Après instabilité ezali na opportunité.
Après instabilité kuko opportunité.
Après instabilité ezali na opportunité.
Hey. Pima. Ambia mwenzako après instabilité.
Yebisa moninga, sima ya instabilité,
Mwambie bien après instabilité.
sima ya instabilité ezali na opportunité.
Mwambie kuko opportunité. Mwambie après rejet kuko projeté.
Après rejet ezali na projecteur.
Après rejet kuko projeté.
Après eza na projeté.
Kunitupa haiko problème.
Kobwakisa nga eza problème te.
Parce que Bwana alokotaka vya batupiwa.
Nzambe abwakisaka bayo te.
Il faut bani rejeter, njo Bwana ni projeter.
Esengeli barejeter nga. Nzambe alokota ngai.
Amen. Na siwezi kuwa projeté na bayani rejeter.
Amen. Nakoki kozala projeté te soki nano barejeter nga te.
Si bakufungia hata telefoni waache.
Bakanga simu, batika
Samaki. Ngoja nikuulize bien.
mbisa.
Petro alitosha makuta mu konte ama musamaki?
Petro abimisa mbongo na konte ou bien na kati ya mbisi.
Yesu alipendeka tuambie hivi.
Yesu alingaki ayebisa aza kodépendre na bamosusu te.
Adependre na banki za dunia. Ata ba mami wata, ata ba shetani na ba diable.
Ata bamami wata, ata badiabolo baza badiable, baza na Yesu aza na capacité ya kobimisa baressource na kati na bango asunga yo.
Iko na kapasite ya kuwatosha mu ma ressources ya kukusaidia wewe. Job chapitre 20. Job chapitre 20 verset 15 inasema hivi: aliyemeza mali naye ataitapika, Bwana ataingiza nini?
Ayubu 20 15 elobi boye:
Mkono mkinywa yake mpaka itapike.
Nzambe akokotisa loboko na monoko na ye, akovomir yango.
Mwalimeza dossier yako, akameza kazi yako, akameza huduma yako.
Oyo nyonso avomir
Mwa hii jioni ataitapika.
nyonso na pokwa ya lelo basanza yango, basanza biloko nyonso na yo.
Avitapike.
Basanza,
Avitapike.
basanza.
Emeza mali, aliemeza mali, atatapika.
Oyo amelaki, oyo amelaki makambo na yo akosanza.
Sikia bien.
Yoka mala sanza.
Mwa hii saison Pentecote na kwato haitabakia kule.
Saison ya Pentecôte na talon ekotikala te. Jamais.
Aliemeza mali.
Oyo amelaka ako
Atatapika.
Ah, woko naogopa mwa kelele. Aliemeza mali,
oyo amelaka,
Atatapika.
aliemeza ndoa,
oyo amelaka mariage,
Atatapika.
aliemeza huduma,
oyo amelaka ministère,
Atatapika.
aliemeza kazi,
oyo amelaka mosala,
Atatapika.
aliemeza voyage.
oyo amelaka
Atatapika.
Atatapika.
Sema atatapika. Atatapika.
vomi
Atatapika.
Sema mara saba atatapika.
akosanza sanza.
Atatapika.
Aliemeza santé.
Atatapika.
Au nom de Jésus.
Penga.
Watatapika.
Batapike kwa jina la Yesu.
Watatapika.
Akosanza na kombo na Yesu. Te.
Bwana atakamata mkono yake, anaingiza mkinywa yao paka babitoshi,
Nzambe akokotisa loboko na monoko tino akobimisa, akobimisa.
paka babitoshi. Bwana Yesu asifiwe.
Nkolo Yesu akumama.
Bwana Yesu asifiwe.
Nkolo Yesu akumama.
Amen.
Sema amen.
Loba amen.
Amen.
Sema amen.
Loba amen.
Tuandike basi hizi kelele ine.
Koma kelele hii 4 oyo.
4 bruits yenye Pentecote inaleta.
Kote me
4
4 makelele
instrument one story share. Kusia lugha mpya. Kelele ya kwanza
ya liboso.
ni kelele yenye iko mu 1 Roi.
Kelele eza na Wafalme wa Kwanza.
Oui. 1 Roi chapitre 18
Wafalme wa Kwanza 18 41.
verset 41. 1 Roi chapitre 18 verset 41.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41.
Na ile kelele ina anosaka mvula.
Kelele oyo eza koannoncer mbula.
Nisomee.
Tangela biso.
Wafalme wa Kwanza 18 verse ya 41. Tunaleta maandiko katika jina la Yesu Kristo.
41, 41, ndio.
Na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule,
Ndio. Ufanye nini?
ule,
Toka hapa uende kula,
unywe, kwani
Na ukunywe, Kwa maana,
pana sauti,
Poete mongongo,
pana kelele.
pana sauti,
mongongo,
Ndio.
pana kelele ya mvua nyingi,
kelele, mongongo
Pana kelele ya nini?
ya mvua nyingi.
ya mvula munene.
Ile kelele ni kelele ya abondance.
Kelele oyo, kelele moko ya abondance, ya bofuluki.
Ni kelele ya baraka ya zaidi ya kawaida. Roho Mtakatifu kushuka anatunyeshea mvula ya maopportunité, mvula ya makarama mpya.
Molimo Mosantu kokita anokiselaka biso mvula ya opportunité.
Après 3 ans na 6 mois, peuple kwa tafuta mvula.
Sima ya 3 ans avec 6 mois baza koluka mvula.
Kumbe Eli mwenye alifunga mvula, na tena Eli ndio matarudisha mvula.
Zoka nde Eli akangaki mvula. Lisusu Eli yenda kozongisa.
Mkiua Eli munabakia bila mvula.
Soki bokoboma Eli, bokotikala sa mvula.
Eli anafunga mvula, na tena Eli ndio iko na kode ya mvula.
Eliya akangi mvula. Sikoyo lisusu Eli ye nde aza na code ya mvula.
Na kode ya mvula ni kujiretrouver.
Password ya mvula wana eza ko se retrouver.
Kama Eli ayakamata kichwa yake hayaitia katikati ya miguu yake mbili,
Soki Eli akozwa mutu na ye angumbamilisi yango na makolo,
mvula haitanyesha.
mvula ekonoka te.
Eli anaambia Roi, wende ukule na ukunywe, Kwa maana mimi nasikia sauti kelele yenye tanyesha mvua, tena mvua ya mingi sana.
Eliya ayebisi roi, kende kolia Mpe komela, mpo ete naza koyoka kelele, kelele oyo ekonokisa mbula ya mingi koleka.
Elia akasema okay sawa.
Eli alobaki merci.
Sana fanya hivi kichwa.
Tango asali mutu boye, ayebisi Élisée, kende na mer.
Anaambia Élisée, wewe angalia kwa bahari. Eliko juu ya mlima ya Karmel.
Eli aza likolo ya ngomba ya Carmel, kasi Élisée aza na pembeni ya lac.
Mais Élisée iko pembeni ya bahari. Eli iko juu ya sommet ya nini?
Eli aza likolo ya ngomba Carmel, kasi Élisée
Ya Karmel. Mais Élisée iko upuani wa bahari.
aza pembeni ya mai.
Tandis que iko kupua ya bahari.
Bao baza na pembeni ya mai.
Tutenda mbali ingine somo hili. Elisha iko na signale mwenye iko yulu consigne ya mvula.
Élisée aza kosignale oyo aza likolo consigne ya mbula epai ya Eli.
Sasa balifika kuya kwanza, balifika kuya pili, bakafika kuya tano, banafika kuya sita.
Tango bakomaki na liboso, bakomi na ya mibale, misato, bakomi na sixième tour.
Akamwambia unaona nini?
Omoni nini?
Asemi naona mkono.
Namoni loboko
Tena kamkono ka kipande.
ya mokuse ya eteni kaka.
Ile mkono ilikuyaka unajua nini?
Eyaki mpona nini?
Ile mkono ilikuyaka njo transport ya Eli.
Eyaki mpona nini? Yango nde transport ya Eli
Mkono haikonyesha mvula.
ya oyo ekonokisa mbula.
Mesa mvula itanyesha, hii mkono ya kwanza ndio itanyangula Eli mpaka Samari.
Tango mbula ekonoka, oyo loboko oyo yango nde kotombola Eli kino na Samaria.
Penye balikutangulia kimaisha, wewe utawapiga triple.
Bo ba précéda yo na yo okoprécéder bango.
Probleme acha waende.
Tika bakende.
Me kuko mkono.
Oza eza na loboko.
Apare mkono yangu, apare mkono ya Bulaya, kuko ingine mkono yenye iko mumbingu inanyangula wa chini inawapeleka juu.
Nsima ya loboko na nga, nsima ya loboko ya poto, ezali na loboko mosusu eza na mapata oyo etombolaka, ememaka likolo.
Wi kuko mkono.
Eza na loboko.
Njoo ile mkono yenye mfalme Nebukadnezar Belteshazzar sana lewa akaita makahaba bakunyie mu vyombo vitakatifu ama muvinyo.
Yango nde loboko. Roi Nebukadnezar, Beltesazar, ntango alangwi, abengi bamela masanga na kati ya baflasque d'honneur.
Ile meme mkono njo ilishukaka ikaandika mene mene tekeli na peres.
Loboko wana nde ekitaka, ekomaka na mur mene mene tekeli na Perez.
Pakashituka. Apare mikono yetu kuko mkono ya Mungu.
Basituka. Apart loboko na biso eza na loboko na Nzambe.
Apare mkono yetu pako mkono ya Mungu.
Apart loboko na biso ezali na loboko na Nzambe.
Biblia inasema bien, mupsome batatutengenezea mabaya, lakini mkono wa Bwana utawazuiza.
Bible elobi bien, mokonzi bakobongisela yo mabe, loboko na Yawe Nzambe ekopekisa bango.
Mkono wa Bwana utawazuiza.
Loboko na Nzambe ekopekisa bango.
Sasa
Sikoyo
hii bruit ya kwanza ni bruit ya abondance, ya baraka.
makelele ya liboso ezali makelele ya abondance.
Bruit ya pili, andika,
Ya mibale, koma yango,
ni fujo ya furaha.
eza makelele ya esengo.
Ni fujo ya nini?
Makelele ya nini?
Bruit ya furaha. Sema kelele ya furaha.
Makelele ya esengo.
Sema pia kelele ya furaha.
Loba malamu.
Un roi.
Roi, Wafalme wa kwanza
Un roi. Chapitre 1.
mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 45 inasema elobi nini?
Verset 40, verset 45. Inasema nini prophète?
Kisha Sadoki kuhani na Nathani nabii, na Nathani nabii,
Pole pole unasema wa kwanza nani?
Ya liboso,
Sadoki
Sodasi.
Sodas,
na Nathani nabii
Na prophète Nathan.
Nathan prophète,
Ndio.
wakamutia huko Gihoni
Bakamutia Gihoni.
ili awe mfalme,
batie na Gion,
Bamfanya nani?
awe mfalme.
basala ye nani?
Hii bruit ya joie ni bruit ya royauté.
Ezali bruit ya royauté, makelele ya royauté ya kibokonzi.
Na ni fujo utatokana nayo hapa mpaka mfamie yako.
Okolongwa na kati na famille na yango yo, okobima yango, yango nde totakotanga wana.
Hii fujo utatokana nayo hapa. Njoo tunasomana hapa. Ni fujo ya royauté.
Eza bruit ya bokonzi na kati ya famille na yo.
Mfamie yako mtatoka makazi. Mfamie yako mtatoka mandoa.
Ekobima na misala, ekobima ba mariage, ekobima ba bigambe, ekobima batei monene wana.
Mfamie yako mtatoka ba homme fort. Mfamie yako mtatoka bahubiri ya nguvu. Na hii fujo ndio itatoka pale unaingiza na mfamie yako.
Makelele ekokota kati na famille.
Inasema ni prophet.
Elobi nini prophète?
Na wamepanda juu kutoka huko wakifurahi, wakifurahi, hata muji ukavuma, ndizo kelele zile mulizozisikia
Ndio. Bakifanya nini? Ndio. Hata muji ukavuma hizo kelele za kupaka mfalme.
Ata makelele wana ya mokonzi, ya kotombola mokonzi, eza makelele
Hii ni fujo ya kupanike ba enemy.
ya kopaniquer ba ennemi, mobulu.
kabisa.
Unajua zamani Juu fulani aliolewa,
Oyebi kala. Mpo mosusu azwi mabala.
unakutanaka na rafiki yake anamwona wa mpya ile siku ya ndoa, neko nachungulia mgari hivi, ni fulani haiko fulani.
Okutaka moninga na ye. Amonaka ya sika mokolo ya libala. Aza kotia miso. Eza songolo eza ye te.
Probleme kuko joie yenye iliingia mu maisha yake.
Eza joie. Ekota kati na bomoi na ye.
Sema amen.
Loba amen.
Utakuwa unasimama kwa miguu yako miwili.
Okotelema na makolo na yo.
Tuite hii kelele
Tobenga, tobelela makelele oyo.
yenye ina annonce royauté.
Kelele oyo eza kobelela royauté, kibokonzi.
Utatoka hapa unaenda kwako, mbele uingie munyumba, unasema ile fujo ya Pentecoste mimi naingiza juu ya watoto yangu, naingiza juu ya kazi yangu, naingiza juu ya dossier yangu.
Okobima awa. Okei na ndako. Avant okota na ndako, okoloba makelele wana ya Pentekote, nakotisi yango mpo na bana na ngai, nakotisi yango mpo na mosala na ngai, nakotisi yango mpo na dossier na ngai.
Hii fujo ya abondance ianze ingia na mudepo yangu, ingie mu mishipa yangu, ikree vitu.
Kelele wana ya abondance, ya bokuli, ekota na stoa, ekota na misisa na ngai, ekela biloko.
Weka mikono yako mbili juu.
Tombola maboko likolo.